Naitwa Tumike Jabir Malilo, ni diwani wa kata ya Bonyokwa ambayo iko kwenye jimbo la Segerea. Leo niko kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi, nimeambatana na wajumbe wa kamati ya siasa. Niko kwenye kutekeleza utekelezaji wa ilani ya mwaka 2024 Julai mpaka Disemba. Kwa hiyo tumeanzia ziara kwenye mradi wa barabara ya inayojengwa na TANROADS ya kutoka Kinyerezi Bonyokwa Kimara, ambapo tumetembelea eneo wanaotaka kujenga daraja na mkandarasi tayari yuko site ameshaanza na ameshalipwa advance ya shilingi bilioni 1.8. Lakini tumetoka tumekuja kwenye shule ya msingi Bonyokwa ambayo kuna mradi wa madarasa ya busti, madarasa matatu ambayo yanagharimu milioni 60 pamoja na matundu ya vyoo sita ambayo yanagharimu milioni 12. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo tumekuja kwenye shule ya sekondari Bonyokwa ambayo kulikuwa na mradi wa ghorofa wa madarasa 20 ambao ulikuwa unasuasua, lakini tayari sasa hivi halmashauri imeshapata mkandarasi mwingine ambao wiki ijayo watasaini mkataba. Na leo tumeenda kutembelea, tumeona mkandarasi tayari ameshakuja, ameshaanza kuleta vifaa site na mkataba huo utasainiwa wiki ijayo. Kwa hiyo kutakuwa na sherehe. Kwa hiyo tunapenda sana kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa hizo kwa ajili ya wanafunzi wetu. Lakini pia tumetembelea madarasa manane ya ukarabati ambayo yamekarabatiwa kwa gharama ya shilingi milioni 100, lakini pia kuna madarasa manne ya ujenzi ambayo madarasa mapya yamejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 88. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru wananchi, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada anazozifanya kuhakikisha kwamba kata ya Bonyokwa inapata maendeleo, lakini halikadhalika Mama Samia Suluhu Hassan ambapo anatuletea pesa za miradi. Kwa hiyo niombe tu wananchi wawe na utulivu kwa miradi yote itafanyika, barabara zitafanyika na maji pia yatapatikana ya uhakika baada ya tenki la Bangulo kuanza kazi rasmi. CCM oye! Kazi iendelee.